Wasalli salata dhuha, jitahidi uswali swala ya dhuha. Fa innaha salatu alawabina, hii ni swala ya wale wapendao kurudi kwa Mola wao. Awab ni rajaa, yani ni mwenye kurudi kwa Mola wake kila saa. Salatul awabina, dhuha huitwa salatul awabina. Kadhalika swala ya dhuha huitwa ni salatu rizqi, ni swala ya kusahilisha riziki. Ikiwa wewe una riziki huipati, zitu ziwili zitu zitatu mimi nikupe, itahidi usizikose. Hizi zitakusahilishia sana riziki. Kwanza kuswali raka mbili za swala za dhuha usikose, hata kama ni raka mbili. Ukizidisha 4 mpaka 12 ni bora, lakini ukiswali 4 tosha. Kiwa huwezi 4, swali hata raka mbili swala ya dhuha. Na swala ya dhuha huswaliwa idha dhaha nahar, mtana ukianza jua likianza kuenea, kuanzia saa 2 kwetu hata saa 1 waweza kuswali, jua tayari tanguo waweza kukauka. Cha pili kusoma idha waqa'atil waqi'a, idha waqa'atil alwaqi'a. Sahaba aliulizwa, umewatia kitu gani familia yako baada ya kufa? Akasema, siwaogopei familia yangu ufukara baada ya kumsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema haufukariki mkono ambao kwamba kila siku utakuwa ni wenye kusoma idha waqa'atil waqi'a laisa liwaqa'atiha kadhiba. Kitu cha tatu, usikose kila siku kuleta la ilaha illa Allahul malikul haqqul mubin mara 100. Basi wewe inshallah hulali na ndaa. La ilaha illa Allahul malikul haqqul mubin mara 100, mujarrab kwa kufungua milango ya riziki.